Mohamed anaingiza kule.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Hii ni AyoTV na ni asubuhi ya siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 9 2017, ambapo tunakutana hapa kwa ajili ya kuzijua na kuzichambua habari zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Tuna habari mbalimbali ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi, zikiwemo habari za michezo, habari za burudani pamoja na hard news. Zote hizo tutakujuza na kuzijua zote. Mimi ni Alice Tupa na wakaribisha sana. Na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Lissu giza nene alimiminiwa risasi 28 hadi 32, afanywa upasuaji saa 7 Nairobi, polisi wa mwaga wapelelezi Dodoma, bunge la wakamoto wachangia milioni 40. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima inasema hali ya kiafya ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu aliyepelekwa jijini Nairobi nchini Kenya kwa matibabu zaidi inaendelea vizuri, huku kukiwa na giza nene kuhusu nani waliohusika na shambulio lake. Taarifa kutoka nchini Kenya zinasema Lissu ametolewa katika chumba cha upasuaji baada ya upasuaji uliodumu kwa saa 7 na hali yake inaendelea vyema. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa 2 mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Kama nilivyowaambia hapo awali, katika ukurasa wa 4 na wa 5 unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Habari nyingine ambazo tunaziangalia kupitia ukurasa wake wa mbele ni habari inayosema Askofu Kilaini na Nzigilwa watema fedha za escrow. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 ambapo inasema maaskofu wa kanisa Katoliki Methodius Kilaini na Eusebius Nzigilwa wameamua kurejesha wenyewe serikalini mamilioni ya fedha walizopewa katika mgao wa escrow. Kilaini ambaye ni askofu jimbo la Bukoba mkoani Kagera alipata mgao wa shilingi milioni 80, wakati Nzigilwa ambaye ni askofu msaidizi jimbo kuu Dar es Salaam aligawa shilingi milioni 40.4 kutoka kwa mmiliki wa kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited James Rugemalira. Askofu Nzigilwa na Kilaini wanafanya idadi ya wanufaika wa mgao huo walioamua kurejesha fedha hizo kwa hiari yao wenyewe kufikia watatu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari nyingi mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili zinazosema majumba ya Lugumi kupigwa mnada leo. Pia kuna habari inasema mamia wamzika mtoto aliyetekwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 6. Sirro asema waliotajwa kashfa Tanzanite wajisalimishe. Lakini pia kuna habari inasema Manje agoma kuvuliwa udiwani CCM, na habari ya michezo kwa siku leo inasema Mbwana Samatta asema tumuombee Tundu Lissu. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kuna habari mbalimbali na makala mbalimbali ambazo zote hizi zimeandikwa na gazeti hili. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na zote ukaendelea kuzisoma undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo Jumamosi tunalo katika meza yetu hii ya AyoTV, na kupitia ukurasa wake mbele limeandika watu wasiojulikana waundiwa mikakati, ni wale wanaovamia kuteka watu, polisi waapa kuwanasa wote waliomshambulia Lissu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe ambapo inasema hatimaye dawa dhidi ya uhalifu usiozoeleka nchini ya kuwateka raia wasio na hatia na kuwashambulia inaelekea kupatikana. Hali hiyo inatokana na mikakati kabambe iliyotangazwa jana na mkuu wa jeshi la polisi Inspector Jenerali IGP Simon Sirro kuhusiana na namna ya kuwapata watu aina hiyo ambao juzi walimshambulia kwa risasi mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, IGP Sirro alisema polisi wamejipanga kukabiliana na vitendo vya uhalifu ikiwemo kuwasaka hadi kuwapata watu wote waliomshambulia Lissu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari Unasema Ngeleja Muhongo mikononi mwa DCI. Na habari hii kwa ndani zaidi inasema waziri wa zamani wa nishati na madini William Ngeleja na Profesa Sospeter Muhongo ni miongoni mwa watu wanaotakiwa kujisalimisha kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI Robert Boaz kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na ripoti juu ya upotevu wa mapato ya serikali katika uchimbaji wa madini ya almasi na tanzanite. Mbali na Ngeleja na Muhongo, wengine walioangukia mikononi mwa DCI kwa ajili ya mahojiano ni pamoja na waziri mwingine wa zamani katika wizara hiyo na aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene juzi, na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa wizara hiyo na baadaye kuwa katibu tawala mkoa wa Manyara Eliakimu Maswi. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tunaziangalia kupitia ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe, ambapo kuna habari inasema waliomuua msauzi wa tembo dawa la pingu, na habari inasema jeshi la polisi nchini limetangaza kuwatia nguvuni watuhumiwa mauaji ya kinara kupambana na ujangili dhidi ya tembo raia wa Afrika Kusini Wayne Lotter. Mkuu wa jeshi la polisi GP Sirro aliwaambia waandishi wa habari jana kuwa mbali na kuwakamata watu hao bila kutaja idadi na majina yao, wamefanikiwa pia kuipata kompyuta mpakato ambayo ni laptop ya marehemu iliyoibiwa na pamoja na gari lililotumiwa na wahalifu hao siku hiyo. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi, lakini tumalizie na habari nyingine inasema Manji akomalia udiwani CCM. Mfanyabiashara Yusufu Ali Manji ambaye mapema wiki hii alivuliwa udiwani amepiga kitendo hicho na kuomba mkurugenzi wa mashtaka DPP kuiandikia barua halmashauri ya manispaa Temeke kuwa ameshindwa kuhudhuria vikao kwa sababu ni mtuhumiwa na yuko mahabusu kwa miezi miwili sasa. Kadhalika ameiomba mahakama kumwelekeza DPP aandike barua halmashauri hiyo sababu za kutohudhuria vikao, sababu ambazo zimeelezwa chanzo cha kuvuliwa kwake udiwani kwa kuwa ana kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Manji alidai mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kwamba amesoma kwenye gazeti la ambalo sio la Nipashe kuwa amevuliwa udiwani wa kata Mbagala Kuu kwa kutohudhuria vikao. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini tumalizie na habari ya michezo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe inasema viungo kuamua Simba Azam FC. Ni zote habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe, na pia kuna habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili, na zote hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Nipashe. Tunalo gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari unasema polisi yatangaza vita, afya ya Lissu imarika. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari unasema watekaji watoto wasambaratishwa, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa tatu. Lakini pia kuna habari unasema mfumuko wa bei washuka tena. Vile vile tuna habari unasema vigogo waanza kukamatwa, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa tatu. Makonda ziokoa Simba Azam, ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo Jumamosi. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na zote hizo ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele limeandika saa 17 za kumwokoa Lissu, madaktari Kenya watoa kauli ya matumaini. Habari hii ni kubwa ambayo imepewa kipaumbele, unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mtanzania. Pia tuangalie habari nyingine ambayo inasema dereva aliyemnusuru anena, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa tatu, ni dereva wa Lissu huyo. Lakini pia kuna habari inasema Askofu Kilaini Nzigilwa warudisha fedha za escrow, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Mawaziri waliotajwa ripoti za madini watakiwa kujisalimisha polisi, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Waliomuua kinara wa mapambano ya ujangili wakamatwa, ni habari pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari mojawapo kati ya hizi kwa undani zaidi, habari inayosema dereva wa Lissu alimnusuru anena, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Yanga muda hausubiri mzembe. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumamosi, unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tunalo gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, ambapo kwa siku ya leo limeandika Tundu Lissu dunia nzima, ni baada ya nchi taasisi za kimataifa kulaani kutoa pole. Spika asema risasi 32 zilizofyatuliwa 5 zilimpata. Mbowe awatoa hofu wananchi, asema hawaogopi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inasema matukio ya uvamizi ambayo hayajawahi kutolewa majibu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Kama mwanaume kwa miaka 10 mgodini, sasa awaajiri vijana 70. Pia Odinga awaweka kwenye kona mbaya Uhuru Kenyatta tume. Na pia kuna habari inasema bunge kichaka cha wanasiasa wenye tuhuma za ufisadi. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa 23. Mkuyati wageuka kimbilio la vijana wengi nchini, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini pia kuna habari mbalimbali na makala, habari za burudani, michezo ambazo zote hizo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Uhuru ambalo ndio gazeti la mwisho kwa siku ya leo katika magazeti ya Hard News, limeandika Sirro asema tutawakamata, asema jeshi la polisi liko imara kwa saka, spika aeleza sababu za Lissu kupelekwa Kenya. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia kuna habari inasema Sirro asema aliotajwa Tanzanite almasi wajisalimishe. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Malecela asema JPM anatekeleza azimio la Arusha. Pia CCM ya baini janja ya wasaliti. Ni zote habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo Jumamosi, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo kama mnavyoona kupitia ukurasa wa mbele gazeti la Sani kwa siku ya leo limeandika Lissu haikuwa rahisi kupona, na habari nyingine mbalimbali hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Sani kuna habari mbalimbali za burudani, na zote hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Sani. Vile vile kupitia ukurasa wa gazeti la Risasi limeandika ripoti ya Lissu kutoka Nairobi, hali ni tete. Ni habari hiyo kama unavyoiona kupitia ukurasa wa gazeti la Risasi, lakini pia kuna habari nyingi za burudani, na kupitia ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari mbalimbali za burudani, za michezo pamoja na udaku. Zote hizo unaweza kuzipata na kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Risasi. Tumalizie na magazeti ya michezo kwa siku ya leo tukiwa na magazeti mbalimbali, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Champion ambapo kwa siku ya leo limeandika Azam dhidi ya Simba, njooni mjazwe. Azam ya komaa yataka kuweka rekodi, Mavugo atuma salamu apige mabao 7 mazoezini. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Pia Manji akomalia udiwani wake, ni habari nyingine hiyo. Pia leo kuna mechi mbalimbali kubwa ikiwemo ya Azam na Simba, lakini pia kule mechi ya kimataifa ni mechi kubwa ni Man City dhidi ya Liverpool. Ni habari hiyo ambazo zote hizo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi. Habari nyingine inasema Mkude asema ninao dawa ya kumzuia Shishimbi. Pia kuna habari inasema Lissu apelekwa ICU, wachezaji watoa ya moyoni, Achirwa karudi kuwafunga. Lakini pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion kuna exclusive mbalimbali, na zote hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Champion. Kuna habari inasema Philippe Coutinho achomolewa Liverpool, lakini pia Zidane asema nataka kuwafunika Baka kwa pasi. Wenger afanya kufuru, atenga shilingi bilioni 266 kumnasa Lima. Ni zote hizo habari za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Champion kwa siku ya leo Jumamosi, na unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaendelea kuzisoma hizo zote kwa undani zaidi. Gazeti la Bingwa vile vile kwa siku ya leo limeandika haponi mtu, ni habari hiyo ya mechi ya leo kati ya Azam na Simba, lakini pia Shishimbi awa mtaji Yanga, Njombe mji wa Kimshangatu Kamusoko kwa sambaratisha, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Tundu Lissu kwa kuiamsha Zimbabwe ya Roma, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 16. Lakini pia kuna habari ambayo imeonyesha leo mechi za leo katika ligi kuu ya England EPL kule. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema ametulizwa Coutinho nje kikosi cha kwanza cha Liverpool dhidi ya Man City leo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 23. Lakini pia Wenger aichongea PSG kisa Neymar Mbappe. Lukaku asema huyo Ibrahimovic ataishia benchi tu, ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa 23. Atletico wajipa matumaini kwa Costa. Lakini pia Ronaldo jamani sio dunia hii, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa 23. Pia ulevi kumponza Wayne Rooney, ni zote habari hizi za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo ya Jumamosi.
Gazeti la Mwanaspoti ambapo limeandika mara pap katupia tena. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna ratiba mbalimbali ambazo zinaonyesha mechi za leo ambazo zitafanyika huko katika ligi ya EPL na habari mbalimbali za burudani. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema ovyo kabisa Peter Cech amponda Wenger amsifu Mourinho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari mbalimbali za burudani za mastaa mbalimbali ambazo zote hizi unaweza kuzipata kwa kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV, lakini pia kwa kuingia katika website yetu ya Millard Ayo. Zote hizo unaweza kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, hard news, habari mbalimbali zote hizo unazipata kupitia ukurasa wetu wa AyoTV. Mimi ni Alice Tupa, anatakia siku njema.
Pale anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.